Movie inaitwa Escape from Hell ama Kutoroka Kuzimu. Seo mzigo ni noma barabara. Yaani mzigo unafungua tu kwanza kuna msiba, alafu mtu mwenyewe kauliwa kichawi. Eh bwana we. Yaani ni vilio tu. Makubi, Makubi umetuacha, Makubi tulikupenda, Makubi ulikuwa kijana wa kipekee, Makubi, Makubi, Makubi. Kila mmoja analia akimtaja tu Makubi. Basi kuna wakina mama wanalia kweli kweli, maana ni kifo cha ghafla na hawakutegemea. Lakini wakati huo huo vijana wanaonekana kubeba mwili na moja kwa moja kwenda katika maziko. Sasa wakiwa wanatoka katika maziko, ghafla wanakutana na mzee mmoja ambaye hii njia hakupita kwa bahati mbaya, bali alikuwa na kusudi maalum. Anauliza vijana, vipi jamani, mbona mnatokea huku? Vijana wanamwambia mzee, kama unavyoweza kuona tumetoka kwenye mazishi. Ah, okay, poa, poleni sana bana. Basi nitakuja baadaye kuwatembelea, lakini kwa nini mlibebea mwili kwenye machela na sio kwenye jeneza? Ambia tunamshukuru Mungu tumeshazika, jambo la msingi ndio hilo mzee. Basi sawa, nitakuja kuwatembelea jioni, poleni sana bwana. Nashukuru. Walivyoshukuru wale na kuondoka, lakini bado mzee hakuwa na lengo zuri hata kidogo. Huyu mzee bana, lengo lake lilikuwa ni kutembelea mwili wa marehemu. Sasa alipofika katika eneo hili la kaburi bana, akaanza kufanya mambo ya Hayati bin Dheluza na kuanza kurejesha mwili ule ambao umetoka kuzikwa nyakati chache zilizopita. Kumbe mzee ndio gwiji wa mtaa. Mzee ni nondo, sumu ya kuotea mbali. Akapiga kimbola moja maiti mpaka kilingeni. Nakumbusha tu kwamba mzigo unaitwa Escape from Hell, ama kwa lugha nyingine unaweza ukasema kutoroka kuzimu. Hii kazi ni hatari ise. Huyu mzee mchawi mwanga anaitwa Mzee Ramba, ni mwamba ambaye anaheshimika sana hapa katika mitaa, na pia amekuwa akiwashauri sana vijana kuziendea njia sahihi katika maisha yao, na kwa kufanya hivyo basi amejijengea imani kubwa sana katika jamii, jambo ambalo linasababisha wasiweze kushtukia kwamba vitendo vyote vya vifo vya ghafla huwa anavisababisha yeye na kuwachukua watu misukule. Sasa iko hivi, leo Kilingeni, taarifa kubwa ambayo mzee amekuja nayo ni kwamba anawapa pole, lakini naongela kwa kufanikisha kutoa sadaka siku mbili tatu zilizopita hapo nyuma, lakini sadaka hiyo haijaweza kupokelewa kwa mizimu. Kwa hiyo anawaambia kwamba wawe watulivu. Baada ya kusikia taarifa hizo, kuna bibi moja analalamika sana na kusema kwamba mwanangu mpendwa, nimeweza kumtoa sadaka alafu mnasema mizimu haijapokea. Kwa mzee anamwambia, kwa hiyo unabishana na mizimu au sio eh? Unabishana na mizimu. Baadaye bibi ananywea. Baada ya mzee kuwaka kwa muda mrefu na kumfokea huyu bibi, alikuwa analalamika mtoto wake aliyemtoa sadaka na sadaka ile kukataliwa na mizimu. Sasa kaeleza kwamba kuna habari njema, kwa sababu kila ambaye atakuwa na kazi yake atamchukua Makubi kama sadaka yao, ambayo huyu atageuzwa kuwa msukule, ambaye huyo sasa watakuwa wanamtumia kwenye shughuli zao. Makubi ndio huyu mwamba hapa mbele huyu. Baada ya kafara ya kijana Makubi kukataliwa kama nyama, mwisho wa siku mizimu ikaamua kwamba awe msukule tu na kuendelea kufanya kazi katika mashamba, jambo ambalo likawahuzunisha sana wachawi na kuwafanya waanze kuimba nyimbo, nyama imekataliwa, nyama imekataliwa, nyama imekataliwa. Na mwisho wa siku bana, pamekucha na alfajiri, wanaonekana vijana wawili wakiwa wanaingia katika kijiji hiki, japokuwa hawa wametokea mjini huko, na lengo la kuja katika kijiji hiki ni kumtafuta mganga mmoja maarufu sana katika hichi kijiji anaitwa Mzee Ramba. Sasa huyo Mzee Ramba wote tunafahamu kwamba ndio yule mwamba aliyeweza kumtoa Makubi kafara na kumpeleka Kilingeni. Imekuwaje sasa hivi ndio mganga? Kumbe mwamba anatumia vazi la uganga kujificha katika ishu zake za kichawi na ndio kiongozi wa wachawi katika mtaa huu. He bwana he. Sasa wakati wanaelekea katika njia hiyo, kwa bahati mbaya pale chini wakakutana na mlevi mmoja. Huyu mlevi bana alikuwa amelewa chakali, ikabidi wamnyenyue na kuanza kumlamba makofi mawili matatu na kumuuliza wapi nyumbani kwenu, inakuwaje unalewa mchana huu? Moja kwa moja mwamba akaelekeza kwamba nyumbani kwake ni sehemu fulani, ikabidi wampeleke moja kwa moja mpaka kwa hapo nyumbani, na wanafika wanakutana na mke wake huyu mlevi. Mlevi akajieleza, bana, huyu ndio mke wangu, mke wangu mrembo. Akamwambia, mpumbavu wewe, usijisifie una mke mrembo, unakuwaje unalewa mchana bana? Huku anamekelea kumlaumu mke wake, wewe unaruhusuje mume wako analewa nyakati za mchana? Akasema, yani mume wangu mimi ananitia aibu jamani, mngejua tu basi, yani mume huyu hii tabia hakuwa nayo. Hii tabia sasa ilianzia wapi? Tabia ilikuwepo hivi. Hasa mwanamke anatukumbusha juu ya kile ambacho kilikuwa kimejili kabla ya bwana wake kuwa mlevi pindukia. Anadai kwamba mwamba anaitwa Mtonga, na huyu jamaa alikuwa na tabia njema sana, lakini pia alikuwa ndo kijana ambaye anawahamasisha wenzake na kuwafundisha wenzake kwa habari ya maisha. Hata hivyo alikuwa na mdogo wake wa hiari, sio mdogo wake ile toka nitoke, yani mdogo wake yule wa kumuelekeza maisha, mdogo wangu pita hivi, fanya hivi, hivi ndio unaweza kufanikiwa kimaisha, kwa sababu mwamba pia alikuwa na mafanikio yake bana. Mdogo wake wa hiari alikuwa anaitwa Makubi, yule ambaye ameweza kutolewa kafara na wote tumeweza kumuona kule Kilingeni akiwa ameamuliwa kuwa yeye atakuwa anafanya kazi kama msukule kwa sababu ya kafara yake imekataliwa, hatoliwa nyama. E bana, sasa siku hiyo amempitia Makubi, na Makubi alikuwa yuko na mama yake mzazi pia na mke wake. Kumbuka kwamba Makubi ameoa lakini bado anaishi kwa mama yake, yani mama yake mzazi. Mwamba ndio hivyo analelewa lelewa sana, lakini sasa huyu Mtonga alikuwa amempitia Makubi waelekee kazini, lakini alipomkuta Makubi bado yuko nyumbani akamfokea sana na kumsii anatakiwa wakati mwingine kuwahi kazini Sio mpaka kila siku apitiwe, atalelewa mpaka lini? Yani ameanza kumlea kutoka akiwa mdogo mpaka nyakati hizi bado anamlea tu. Basi wakawa wanacheka wanafurahi kweli kweli, na mama yake mzazi alikuwa hapo hapo kando anajaribu pia naye kumzungumzia zungumzia mwanae. Basi mwisho wa siku jamaa Makubi ikabidi kusimama tena, blaza blaza amekuja kumpitia kazini. Basi moga sasa ile anaenda bafuni, ndio kwa bahati mbaya sana anakutana na witch aka mchawi, akampiga kimbola na mwamba akaanguka chini, akawa anaanguka kama vile anaweweseka hivi. Kwenda kumwangalia mwamba dakika mbili nyingi, jamaa akawa amepoteza maisha. Na kutokea hapo basi Mtonga ndo akaanza kulewa, kwa sababu kile kifo kilikuwa ni kifo cha utata na hakutegemea kabisa. Kwa mwamba ni stress za kifo cha rafiki yake aliyempenda sana ndo zimesababisha mwamba amekuwa mlevi namna hii. Hiyo ni story kamili ambayo mke wake alikuwa anawapatia hawa wageni wawili, lakini pia akatumia mwanya huo huo muelezea bibie kwamba tunaulizia kwa mganga mmoja anayefahamika kama Mganga Ramba. Alafu ngoja kwanza, mbona mamake Makubi utafikiri ndio yule mchawi alikuwa analalamika kilingeni kwamba amemtoa mwanawe pekee na kuaje sadaka hiyo inakataliwa na mizimu? Sio huyu? Aha, okay, ngoja turudi nyuma kwanza. Ngoja kwanza hapa, huyu hapa. Mamake Makubi bana ndio mchawi, kumbe ndio aliyemtoa mwanawe pekee bana. Inakuwaje huyu mama naye ajilizaliza? Okay, ngoja tumwangalie kwanza msibani penye hapa. Mtoto wake alivyoanguka chini huyu mama alikuwa analia kweli huyu? Ngoja tumwangalie. Tuvute hapa nyuma nyuma kidogo. Okay, huyu hapa. Alikuwa anacheka bana, anangonga kabisa. Muangalie mama mnafiki kabisa huyu. Haya, tunasonga mbele. Baada ya jamaa kupewa kinagaubaga juu ya kile ambacho kilikuwa kimeendelea, ndio tunakumbuka waliweza kuulizia bana, wapi kwa mzee Rambaramba tunaulizia. Basi mwanamke akawaeleza kwamba wanatakiwa wapite njia hii moja kwa moja watafika huko kwa mzee Rambaramba. Lakini wakiwa njiani wakakutana na kina binti watatu hivi. Sasa binti hawa moja kwa moja kuona tu vijana wa mjini wakaanza kuwatamani kimahaba, ile wanadingatangata kucha. Lakini miamba wanauliza, jamani samahanini, tuko tunaulizia kwa mzee Rambaramba, hivi mnakujua? Ah, mzee Rambaramba ni baba yangu mimi. Ah, okay sawa, tunashukuru jamani. Kwa hiyo sasa hapa itabidi hao wenzangu watangulie, alafu mimi ndio niwapeleke. Wenzake, he, wewe utangulie? Hapa wametukuta watatu, watarudi na sisi watatu. Kwa ngoma draw hii, hamna hapa mtu wa kutangulia wala ovyo wa kuchelewa. Basi hatua ya mwisho ibidi wakubaliane moja kwa moja watangulie kisimani, na wakitoka kisimani moja kwa moja warudi wapi? Warudi nyumbani. Sasa waende wakutane na huyo mzee Rambaramba ambaye alikuwa akimtafuta mganga huyo. Basi bwana, njiani wanaendelea kurudi taratibu, ila wakakutana na bibi mmoja kajivisha changa kama zote shingoni, na huyu bibi inaonekana anaogopeka, akakaa pembeni ya barabara akainamia kwanza, hapo akanyenyuka. Sasa ni mtaa, kumbuka huu mtaa wote umeisheni magwiji. Baada ya kuwasalimia vijana hawa moja kwa moja, huyu bibi akakimbia mpaka kwa mamake Nkubi na akamwambia, bana, hey, katika kijiji chetu tumepata vijana wawili wageni, na katika kuwaangalia mara mbili mbili nimekuja kugundua mmoja kati ya wale vijana ana nyota ile ambayo tunaitafuta. Kwa hiyo hawa halali yetu. Yaani hichi kijiji ukiingia ukijikoroga aisee, kina watu na watu kweli. Sasa ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu, hawa ndo wauza supu wenyewe. Kumbe bana, moja kati ya wale vijana waliokuja katika hichi kijiji ana nyota kali sana na inang'aa zaidi, na walikuwa wanaitafuta katika kijiji hiki wameikosa. Ile nyota imejileta yenyewe kijijini. Hasa wanawaza namna gani wataenda kuing'ang'ania nyota hiyo, lakini mwisho wa siku huyu mama akamwelekeza rafiki yake kwamba tushirikiane sana bana, tuipate nyota ya huyu kijana haraka sana, ni ya muhimu. Lakini huyu mama aliposikizwa habari, yule mamake Nkubi akasema mimi siwezi kukubali kabisa, yani kwamba eti sisi hiyo nyota tushirikiane, kila mtu anatakiwa kupambana kivyake kuhakikisha kwamba anaenda kuinyakua nyota ile na kwenda kuitumia, la si hivyo haitawezekana. Kumbe bana, huyu ni mama yake na Nkubi sasa, na mtoto wa kike ambaye ndio mke wa Nkubi akasema sasa mimi nina mtoto wa kike na wewe una mtoto wa kike, ile nyota tutaitumiaje? Inaonekana hii nyota kuna namna fulani inaweza ikatumiwa kutokana na hizi jinsia za watoto wao. Tunasonga mbele. Basi baada ya kuamua kuanzisha mechi kuishindania nyota hiyo na atakayepata ndiye atakayetumia, moja kwa moja tunaonyeshwa vijana wawili wakiwa wamefika kwa mganga. Mganga ndio yule yule mzee Ramba Ramba, naye yuko kilingeni bwana. Wakati huo alikuwa anaendelea kulisakama sakama pale. Mwisho wa siku alipofungua macho yake kuangalia vijana hivi akagundua bana, moja kati ya kijana aliyekuja hapa ndio kijana anayemtaka miaka mingi, kijana ambaye nyota yake inang'aa vibaya mno, huyu mwamba mwenye afro. Ah, okay, sawa sawa. Mzee akafurahi kweli kweli, akaanza kuambia bana, nakwenda kuambia shida zenu ni nini hapa. Nikikosea katika kuongea shida yako basi unanirekebisha. Okay. Wewe kijana uliyekuja wewe ndio wewe una shida, inaonekana shida yako ni kwamba sio kuumwa tumbo wala kuumwa homa. Inaonekana shida yako wewe hupati kazi. Hakika kabisa mimi sipati kazi, na mara nyingi nikipata kazi labda niwe nimegongea kwa huyu kijana mweupe. Ah, ni sawa sawa, haina shida. Lakini sawa, nimeweza kutatua na yote, nimeelewa shida yenu na mnatakiwa kuleta kidole gumba cha mbuzi. Kidole gumba cha mbuzi, mbuzi si ana kwato? Hapana, kidole gumba anacho. Akawatajia na vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa kuvileta ili shida yao hiyo iweze kuisha na aweze kusafisha nyota ya upande wa huku. Lakini alipomwangalia huyu wa pili, huyu anamtamani kweli kweli, kwa sababu ana nyota anayoitaka kwa muda mrefu. Akamwambia, na wewe hapo pia una shida. Hapana, mimi sina shida yoyote, nimemleta huyu. Haya sawa, wewe unapataga kazi kila wakati, ndio? Pesa unatunza wewe, pesa inashikika?
Hapana, kweli pesa ishikiki. Kwa hiyo una shida pia, kuna shida yako pia inatakiwa tuitatue. Lakini ngoja kwanza, kamuita binti yake awatoe hawa vijana kwanza nje, alafu baadaye atakuja kuihangaikia shida yao. Lakini mwamba alikuwa tayari ameshapata kile anachokitafuta kwa muda mrefu. Sijui utakimbilia wapi ese kijijini unawindwa kwa mganga ulipo penyewe sio sehemu sahihi. Yaani hapa tunasema kweli umefia kwa muuza supu. Sasa unadhani kule kwa Makubi itakuwaje? Lakini pia hawa vijana wawili waliojikoroga na kuingia katika kijiji hichi kumtafuta mganga, nao maisha yao yatakuwaje ikiwa mmojawapo tayari ameshatamaniwa na akaribia na wachawi wote, ikiwezekana pia na mganga mwenyewe? Hapa bana pana mtihani kweli kweli. Tukutane katika sehemu ya pili ambayo naitoa sasa hivi. Hakuna kulaza damu, lakini nakukumbusha tu kwamba walioweza kuitoa tamthilia hii kali kabisa wanaitwa Fazila TV, na ukiwatafuta hawa moja kwa moja unaendelea kupata uhondo huu kamili wakati unaendelea kusubiria likapu yetu. Mimi naitwa DJ Po, tukutane katika sehemu ya pili hii hapa na kwenda kuitoa sasa hivi. Lakini pia kwa wale wote wanaopitia changamoto kwenye YouTube, nimetoa free offer, nimetoa punguzo la asilimia 25 kila changamoto unayopitia. Ikiwa una YouTube channel ambayo masaa yake hayakui, lakini una YouTube channel ambayo pia subscriber wake ni wachache, ikiwa una YouTube channel ambayo haisongi mbele, watu hawawezi kuiona, basi changamoto zote hizo tunakutatulia. Na kama unaweza kufika ofisini kwetu, basi tutembelee kupitia katika jengo linaitwa Sky City Mall iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, mkabala kabisa na Mlimani City, ghorofa namba 10. Lakini kila siku za weekend, kwa maana Jumamosi na Jumapili, tunapatikana katika jengo linaloitwa Afcon 227 Fast Food and Take Away, ghorofa namba 2. Basi tunakuwa tunatatua changamoto za wote ambao mnazipitia kwenye YouTube. Lakini kama uko nje ya mkoa, basi unaweza ukatutafuta kupitia namba za simu 0745720452 na moja kwa moja tutakutatulia shida yako. Hata ukiwa uko huko, tunaweza tukakutengenezea YouTube yako na kuhakikisha kwamba inaanza kuonekana na watu wengi, lakini pia watu wana subscribe pia na masaa yanaongezeka. Ni tunafanya hiyo kazi kwa kipindi cha wiki moja tu, basi zoezi lote linakuwa limeisha kabisa. Asante sana, karibuni sana PVP Media. Sehemu ya pili ya tamthilia yetu hii hapa inaendelea.